Ndio.
Ambazo zilikuwa zinaingia huku ndani. Kwa hiyo kuanzia hapa sasa huduma ya watu hapa paka kule porini, wale walikuwa wanapata maji kwa kutumia mabomba hakuna paka sasa hivi. Kwa hiyo wameacha hizo za kwao na hizi za kwao sasa maji yakiingia yanaenda moja kwa moja mpaka lami. Kwa hiyo watu wote hapa mkoa mpaka kule si wapi kule chini kule hakuna maji kabisa. Kwa hiyo watafanya kazi zao, wakishamaliza, wakishafunga hapo, wakisharuhusu maji yanaondoka, maji yanaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo sisi hatutapata tena maji hapa, na ndio chanzo cha watu kuvunja huu mfumo wao.
Kuna mwezi watu hawana maji.
Unasikia pale raia wakisema kwamba Muwsa ndio aliyeharibu. Angalia hichi kitu. Hii ni Muwsa amefanya hii. Hii ni Muwsa amefanya, wamekata hizi bomba.
Hizi.
Ndio hawa raia walivyokasirika wakaja wakaribu hii nani.
Bomba zetu na huduma ya maji iendelee. Ndio ukarabati hatujaukataa.
Na hii bomba ni baba aliona huruma, tunateseka.
Nimeona katika tenki pale kuna masale yamefungwa, yanamaanisha nini?
Yale masale yanaashiria kwamba wananchi wa kijiji hiki wameomba kwamba kutokana na utaratibu wa kutuletea mradi huu hapa, kwamba wameomba matenki yao yasiguswe. Hiyo sale inaashiria ombi kwamba matenki yao yasiguswe, bali walioleta mradi wajenge matenki yao.
Na kwa nini changamoto imejitokeza hapa?
Imejitokeza hivyo kwa sababu imeshaonekana kwamba sisi tunaonewa, tunateswa bila sababu.
Mna mwenyekiti wa kijiji, mna diwani wa kata. Je, ushirikishwaji wa hili swala, kwani hawakuwahi kuwashirikisha?
Hajatushirikisha.
Na mnamwambia nini diwani na mwenyekiti sasa, kwa sababu nyinyi ndio wapiga kura wake?
Diwani na mwenyekiti wao huwa mambo yao wanachukulia hewani hewani tu, wanafanya mambo yao. Sisi tunashtukia mambo yanafanyika huku, hatuna habari. Hakuna kikao kinachoshirikisha wananchi kwamba tunafanya hivi au tunaenda hivi au tunatengeneza hiki ili tushirikiane pamoja. Hata kwa upande mwingine, wakati mitaro hii inachimbwa, walienda kuchukua watu kabila la Kipare kutoka huko. Huyu diwani alienda kuchukua kuja kuchimba mitaro huko, wakati wananchi wako hapa, watoto wako hapa, hawakushirikishwa kufanya kazi katika eneo hili.